Kama una tatizo zifuatayo, kama una tatizo ifuatayo, nataka uchukue kalamu na karatasi ili nitoe hii sadaka nikusaidie. Sawa, biidhinillah. Hii natoa kama sadaka, natoa bure. Sawa. Kama mirija ya kizazi imefunga mwanamke, fallopian tubes zako zimefunga, na hii ni tatizo limekuwa. Kwa nini wanawake wengi wenye tuko Gulf hii tatizo inatusumbua? Unaenda nyumbani, ukitaka kuzaa, unaanza kupambana, baadaye inasemekana mirija imeziba. Wacha nitoe sadaka. Sawa. Nikupatie remedies tatu za asili zenye utatumia na utapata bure, hautaenda kununua. Sawa, hautaenda kununua, lakini pia usikose kupata pia ushauri wa daktari kama maumivu yatakuwa ni mengi. Ni vizuri pia kwenda kupata vipimo na unajua ni nini kinaugua. Na hii remedy nataka kukuambia, nataka kuwapatia ya kutibu njia ya physical na kispiritual. Si mnajuanga, tulisema tujitibu mara mbili ili tujue shida iko wapi. Maanake kuna watu wanakuja wananiambia, Zamzam, nilipimwa nikapatikana sina shida yoyote, lakini sipati mtoto. Unaweza ukakuwa umezibwa na majini huko wamefunga njia, wanafunganga. Ama ukakuwa maybe ulieka padi yako vibaya ikachukuliwa na ikienda ikaharibiwa. Hizi vitu zinakuanga hata suruari. Mkuwe pia mnaangalia hizi vitu wanawake. Na usiseme, ah, mi niko Gulf, huyu mwenzangu tunashare na yeye nini chumba, hana shida yoyote. Wanachukuanga hiyo damu yako na wanakuharibu hapo hapo. Huyo mtu utampata wapi? Hakuna mahali utapatana. Wakati mwingine mnachokozana kwa nyumba, mtu anashikwa na wivu kwa sababu anajua mambo yake, anajua namna ya kufunga. Anachukua nywele yako, anachukua nguo yako na anakufunga. Hii ni kitu nimeona ikifanywa na wenzetu wa huku chini na huku mwisho wa dunia. Mumewajua, most of them wanafanyanga vitu kama hizo. So kuweka damu yako pia kwa mahali mnaekanga takataka, jua mwenye unashare naye chumba ni nani, jua huyo mnashare naye hostess ni nani, jua marafiki mawakimeti wako pale kazini. Kuna mtu anaweza akakuwa anakutafuta usiku na mchana, mnafanya kazi kwa kampuni moja na anajua leo uko na hedhi na anakutafuta na hivyo ndio njia atatumia guys. Tujiepushe na pia tukue waangalifu katika miezi zetu na kupoteza nguo za ndani. Hizi ni hali iwaga inatokea wanawake sana. Alafu njia ingine inaweza ikafanya ukaziba mirija ni kukua na spiritual husband. Spiritual husband atakutumia kutumie, alafu anakufunga kizazi. Ndio unasikianga mwanamke mwenye ako na spiritual husband kuzaa inakuanga ngumu, anafunganga kizazi. Ama kama uko na ndani yako, uko na hizi majitu kwa ndani yako, pia waga wanafunga mirija ya roho ya kizazi, yani unaanza kuwa na mashida ya kupitisha damu na hali kadhalika. Kufikia hapo utakuwa umenielewa. Na pia sababu ingine ya kiphysical wanga inafunga mirija ni kama uko na matatizo ya nyumba ya mtoto, labda uko na fibroid, PCOS, na inaitwa PCOS, vitu kama hizo, wanga inaweza kusababisha mishipa kufunga. Kwa hivyo pia ni vizuri ukipatwa na shida kama hii, unaenda hospitali. Ukienda hospitali ukiangaliwa, labda ikikosekana hauna shida yoyote, pia hii njia ya kispiritual inaweza ikakusaidia biidhini la. Chukua kalamu na karatasi nikupatie sasa viungo ambazo utazipata bure, na ukiuziwa na mtu hii kitu ukuje uniambie, nitakasirika na nitakupatia bure kabisa. Nenda uchukue huu mmea unaitwa mkunde pori. Unauona? Huu mmea unaitwa mkunde pori. Uhakikishe unajua mkunde pori, sawa? Uhakikishe unaujua. Kama hujui, tafuta mtu mwenye anaujua. Inakuanga common kwa barabara, kila mahali waga imemea tu kwa barabara, haipandangwi na mtu, inajimezanga mwenyewe. Ukipata, nenda uing'oe. Ukishaing'oa, uiweke hapo kando.
Uende utafute huu mmea mwingine mwenye utapata bure. Na sistangu aliniambia jana Kibwenzi wameanza kukula nzuu, mbaazi. Nenda uchukue mmea wa mbaazi, sawa? Utafuta wakati hujakomaa kabisa, kwa sababu unakujanga unakomaa na unakuwa kuni, yani unakauka. Utafute kabla hujakomaa ukiwa mbichi mbichi, sawa? Ng'oa. Ukishaung'oa ile mizizi yake ndio tunaitaka, sawa? Mizizi, chukua mizizi. Na kwa mfano kama itakuwa imezaa tule tumbaazi ndio tunatokea tudogo twenye hatujakomaa, chuna tumbaazi kama 7, si punje 1 hivi venye hiyo baazi 1 2 3, hiyo yenye waga unaitoanisha mbaazi zenye ziko ndani, si ndio? Chukua pia. That is kama iko, kama haiko ni sawa tu, lakini kama iko ni bora zaidi, sawa. Ukimaliza kuna ingine nitakwambia mwisho mwisho, kwa hivyo utege sikio. Ukimaliza chukua, enda uoshe ule kunde pori wako vizuri venye uko, usitoe chochote, uoshe vizuri ung'are. Hizi hii mizizi ya mkunde ya nzuu, enda uioshe vizuri, eka kwa sufuria, chemsha itokote. Kuna dawa uanga zinachemshwa na kuna zile dawa tunawaambianga hazineed kuchemshwa, ina need tu kuwekwa maji moto. So hii ina need kuchemka. Ukichemsha vizuri papa papa papa, gonga gilasi moja asubuhi, ingine saa 7, ingine usiku. Tahadhari, kama wewe ni mwanamke, hata wanaume wanakunywanga, tahadhari, itakupatia hisia, yani joto kwa mwili, yani ile joto ya kimapenzi, yani ile unasikiaga mwanamke moto. Hizi vitu ni siri, mjue na waibia kwa visiri za Wakamba huko. Mungu sasa alitupatia nzuu. Si unaonanga nzuu nyingi zinakuanga Ukambani mpaka hakuna season ya nzuu na ziko. Unashindwa sasa zinafanya nini? Hizi ndio zilituweka hii manjoto mnaonanga tuko nayo. Kwa hivyo utakuwa moto pa, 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 mwanamke mwenzangu. Uko na bwana? Hapo sasa sijui. Zisikutume. Utaka moto. Na ukichuna mbaazi, uking'oa, ung'oe kwa dua. Useme bismillah, uombe. Manake wachawi wanafichanga uchawi huko. Uombe. Sawa? Na of course uking'oa madawa uwaga tunaomba. Ung'oangi madawa hivyo. Manake kuna walinzi wanga wanalinda madawa. Alafu mlinzi mwenye analinda huyo nzuu ni munoma. We, anakuanga mpaka na mapanga. Ni mnoma kabisa mwenye anachunga hiyo mbaazi ni mnoma. Ndio unaonanga mbaazi inakaanga miezi 7 kwa nini? Kwa shamba. Miezi 7. Ni kama mwanamke mjamzito. Mchungaji wake ni mkali. Ukienda ung'oe na bismillah, asikutwange. Anaweza akakosa akakutandika. Nisikuweke uoga, lakini unajua sisi watu wa madawa tunajuanga. Sasa ukimaliza si ukunywe for 21 days. Sawa, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Hii ni haina madhara yoyote na utakunywa tu, na madhara yenye nimekuambia unaweza ukapata ni njoto. Hiyo tu, ile njoto ya kike. Si unajua venye mwanamke anakuanga mhot like a setani, fire. Unajua shetani ni moto pia. So uchunge usiende kama una bwana uchunge. Sawa. Ya pili ni mpera. Mpera na Mungu naye alipatia Wakamba mpaka mapera zimejaa. Kwanza mimi mapera zenye nimepanda. Kienda kupupu mapera nazijua zote miti yenye nilipanda na kupupu. Guys, iko. Nikienda ushago nitawaonyesha iko. Uchukue matawi ya mapera ama uto tupera twenye tunazaa. Tutoto tupera twenye tunazaa. Chemusha na hiyo majani yake, kunywa. Inafungua mirija yote. Video imeisha kabla sijawaambia ya venye utatumia hizo vitu kwa njia ya spiritual, kama uko na jini mahaba, kama uko na wenye walikufunga. Si video simuone imeisha. Na hata mnasemanga nimeongeanga sana. Siongeangi.